Unateseka upweke wa kumaliza baby, nitarudi sana. Najua wapata shida, najua unateseka upweke wa kumaliza baby, nitarudi sana. Wacha kulia basi, wacha kushika tamaa, usiniwaze sana baby, utapata pressure. Nachokuomba penzi langu ulitunze kama vile mbona jicho lako. Nachokuomba penzi langu ulitunze kama vile mbona jicho lako. Nivumilie mpenzi, nitarudi. Nivumilie hani, nitarudi mimi. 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 Wazazi hawataki wewe unioe, ndo maana kaamua kuniweka mbali. Hello babe, usijali, nitabaki kuwa wako siku zote za maisha. Nivumilie basi, nivumilie hani, nitarudi kuwa nawe siku zote za usoni. Ndotoni unanijia, uko mbali tu machoni, la moyoni upo moja nami. Hilo babe, usijali, nitabaki kuwa wako siku zote za maisha yangu ya usoni. Nivumilie basi, nivumilie hani, nitarudi kuwa nawe siku zote za usoni. Usingizini unanijia, ndotoni unanijia, uko mbali tu machoni, la moyoni upo moja nami. Ndotoni unanijia, uko mbali tu machoni, la moyoni upo moja nami. Nivumilie mpenzi, nitarudi. Nivumilie hani, nitarudi mimi. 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 Nivumilie. Oh.
Yes, bila shaka tumemsikia huyo anaitwa LALLYN anakuambia nivumilie mpenzi. Ngoma ya kitambo iko na zaidi ya mwaka mmoja kwa sasa. Upande wa YouTube inafanya vizuri. LALLYN tupo naye hapa kama unavyomwona, fresh kabisa. Nakwaje?
Poa.
Uko poa kabisa kabisa.
Niko fresh. Nashukuru.
Chukua kiti tukae dakika mbili tatu hivi tupige story, alafu tukimaliza utaweza kuintroduce ngoma yako. Hebu tuambie LALLYN anatokea wapi na aliingia kwenye fani ya usanii mwaka gani?
LALLYN ni mkaaji wa Kilifi. Nimeingia kwa music, I think it was 2019.
2019.
Yeah.
Yeah. Since way back 2019 mpaka sasa hii game unaiona iko vipi?
Game si mbaya. Game uko vizuri kabisa.
Yeah.
Yeah.
Alright, so tuambie sasa ngoma yako ya Nivumilie ni ngoma ambayo ni ya kitambo lakini bado tunaona ni ngoma zile za mwanzo mwanzo zenye umetoa video. So far inajivuta vuta sana.
Yeah.
Unahisi kwa nini?
Kwa sababu kitu cha kwanza sikuwa nimejulikana nikitoa hiyo ngoma.
Aha.
Sikuwa nimejulikana, alafu pia unajua kitu cha kwanza, mara mwanzo wa kawaida unakuwa mgumu.
Kabisa.
So nafikiri huo ni mwanzo tu, lakini saa hii nafikiri mambo ni mazuri.
Fresh kabisa. Kilifi kule hakuna wasanii wengi wa kike. Wako kina Morinta, kina wengi wengi, lakini pia si wengi sana kulinganisha na Mombasa. Ushaona? Je, unahisi kwamba kutoka pande yani msanii kutoka Kilifi kutoka, yani ushanielewa, kutoka ni rahisi ama ni ngumu?
Yeah.
Kiupande wa muziki.
It depend na yeye mwenyewe venye atajituma. Si ngumu na si rahisi. Ina depend na mwenyewe venye atajituma na lengo lake ni nini. Yeah.
Tuambie sasa ngoma na Medallion.
Yeah.
Ya, ni ngoma fresh kabisa umeiona kwenye YouTube na so far iko na almost 2.3K views ambao ni big achievement. Kwa sababu Nivumilie ina mwaka mmoja na iko na 2.2.
Yeah.
Hii iko na 2.3 something.
Yeah.
So wewe ndio ulitafuta Medallion.
Yeah, mimi ndo nilimtafuta Medallion tukafanya kazi.
How was the experience? Pengine chemistry mligundua vipi kama mko na chemistry?
Yani I think Medallion yani analandana na kila mtu. Yeah. So mimi nilimtafuta, niliona amepost mwanzo nyimbo yake, amepost kwa group fulani hivi ya at Kilifi, tuko kwa hiyo group, nikaona amepost, then mimi nikamtafuta, nikamuinbox, nikamwambia mambo vipi, tukasalimiana poa, vipi tuweza kufanya kazi?
All right. Yeah.
Akasema hamna shida, mwanzo kabla tujafanya kazi njoo tuonane. Tukaenda tukameet, tukakaa chini, tukaongea, akaniambia hamna shida. Tukaingia studio tukafanya kazi.
Fanya kazi fresh kabisa.
Yeah.
So hapo ndio chemistry ilitengenezeka kizazi kabisa.
Yeah.
So moja kati ya vitu ambavyo mlizingatia kwenye hii collab yenu ni vitu gani? Unajua kila msanii pengine ana vitu vyake ambavyo anazingatia.
Kitu cha kwanza tukianza audio, tulikaa kwambia Meda, tunataka tutengeneze kitu kizuri.
Kizuri ya.
Tunataka kitu kizuri chenye hata mashabiki watakikubali. Akaniambia kuna ngoma several ameandika, nikamwambia sitaki ngoma yenye umeandika, zenye ushaandika. Wacha tuende studio. Pale pale studio kila mtu atatunga verse zake pale, tufinike hapo hapo.
Fresh. Tukatengeneze kitu pale pale.
Tukatengeneza kitu, tukafika kwa Dili na shukuru akatutengenezea beats, then kila mtu akaanguka verse yake.
Alright.
Yaani hakuna sijui kuandika, sijui kupractice, kila kitu kilikuwa hapo hapo studio. Hiyo hiyo siku tukarekodi mwanzo mpaka mwisho tukamaliza.
So ilichukua kama siku ngapi hii project?
Si haikuchukua siku nyingi. Tuseme ni masaa kadhaa. Yeah. Tuseme maybe ni venye yeye alikuwa na nia na mimi nilikuwa na nia, so yani tuliingiana tukafanya kazi vizuri.
Yeah, alright.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye unamkubali wa kisichana kama wewe? Either Mombasa ama pande za Kilifi?
Msichana mwenye namkubali Kilifi ama Mombasa wako wengi, hakuna msichana mwenye simkubali.
Msanii, namaanisha msanii mimi.
Ndo pia mimi ndo nasema hakuna msanii mwenye simkubali.
Yeah.
Yeah, wasanii wote wanafanya vizuri na wanaimba vizuri. Yeah, wote wako sawa.
Okay.
Huwezi washindanisha yani.
Lakini ni kweli, lakini kuna yule mwenye ukiambiwa kumetokea nafasi ya collab, huyo anakuja kwa akili. Nani huyo? Unajua pengine anatazama alafu ukitoka hapa tayari akakupigia tufanye kazi.
Oh my God. Mimi siwezi danganya. Kuna dada mmoja hivi wa Shirko Media.
Shirko Media.
Yeah.
Sai.
Yeah.
Ah, Sai yako vizuri. Ah, Sai, bila shaka utakapopata ujumbe huu basi itabidi umtafute LALLYN alafu muweze kufanya project. Sawa. So 2019 mpaka leo LALLYN, watu wengi hawaja kufahamu kupitia matamasha yenye yanaandaliwa aidha Kilifi ama Mombasa County, show show hivi.
Kwa nini?
Hivi huo utokei ama inakuwaje?
Sema labda wewe ndio huwa hauko.
Mimi.
Yeah.
Okay.
But short tumezipiga sana.
Umekuwa kwa hii ya
Amsha Pwani.
Amsha Pwani umekuwa?
Yeah.
Yeah, hiyo najua umekuwa. Niliona jina lako mahali.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo mtu tuseme kama county sasa inakuhitaji kwamba tunataka tufanye kazi na wewe. Uko na management ama wewe peke yako ndo unajibagenia kila kitu pale?
Ah, nikisema sina management ni mwongo. Nikisema napush kazi zangu mimi mwenyewe peke yangu ni mwongo, kwa sababu hakuna mtu mwenye anaweza fanya kazi zote yeye mwenyewe. Mimi ni push, mimi nifanye hivi, mimi nifanye hivi.
Yeah.
Yeah. Kuna mtu pembeni mwenye ananisaidia. Yeah. Ma videos nini nini. Yeah, kuna mtu mwenye ananisaidia.
Fresh.
Even though si group kubwa, but ni mtu mmoja personal yeye mwenyewe aliamua tu, LALLYN, wacha tufanyie kazi, tusukume mziki tuone kwenye tutafika.
Usaidie. Sawa sawa. Kitu gani ambacho watu wafahamu kuhusiana na LALLYN tukielekea kumalizia?
Yeah. Wa guy, hawafahamu kuhusu is it music ama is it side hustle, is it Kitu gani yani chenye unaongelea?
Azini yani hata kama ni nje na music lazima kuna kitu chako hicho na ai.
It's okay. LALLYN ni msichana mwenye anajituma, LALLYN ni mwajiriwa, LALLYN ni mchapakazi. Yeah. LALLYN ni mcheshi, LALLYN haboeshi. Yeah.
Fresh kabisa. Tupatie freestyle ya ngoma yenye umefanya na Medallion, alafu DJ wangu atakwenda kuniachia hapa uweze kuiperform, alafu after hapo sasa tuje tumalizie tuongee na ma subscribers kwa sababu namba bado inajivuta sana.
Namba hiyo hiyo I see. Naona.
Mombasa kuna shida gani? Yani tuseme coast.
Mimi na nishagundua kitu kimoja. Wana Mombasa watu watakwambia, "Ah, unafanya vizuri. Ah, LALLYN tuliona ngoma zako unafanya vizuri." Lakini wanaishia tu umefanya vizuri ya mdomo.
Okay.
Lakini kuingia kwa
Kusubscribe
kusubscribe si inakuwa ni ngumu, ama mpaka wewe mwenyewe umwambie aingie kwa YouTube subscribe, yani ufuate mtu hivyo.
inakuwa shughuli. Asa mwambie. Alright, tupatie freestyle basi ya ngoma ya yenye umefanya na Medallion.
Wa
Si ndio? Freestyle tu hata kama ni verse moja kutumia hii kamera hapa.
Oh yeah, it's okay. Wanasema we kivuruge baba, oh, we baba nikikupa utanivuruga baba, oh, we baba sina tamaa ya fisi kupenda mzoga mzoga, nina ladha ya ngisi nyama hinanga mfupa, mbona jana kapita na yule, juzi kapita na yule, wacho wanga bwana nimeshazoea, ah, nimeshazoea.
Alright kabisa kizazi. So by 2022 unaona ukiwa level gani?
Siwezi sema nitakuwa level gani kwa sababu sipange na Mungu.
Sawa, hapo fresh. Hapo umejibu fresh. Lakini kumbuka kuna kumefunguliwa sasa hii na watu wana sasa hii biashara zimerudi kama kawaida, alafu pia kampeni inakuja hii.
Yeah.
Wenzako nimesikia baadhi ya wasanii washaanza kutoa ngoma za
Hata mimi nishaimba tayari ya kampeni. Eh.
na akakudunga mapesa mazuri. Nakubalika.
Kawaida, kawaida, kawaida.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa, fresh. Kwa hivyo wengi wanatumika sana wakati wa kampeni, lakini kipindi kura zimeisha utapata msanii ameachwa pale. Wewe una ujumbe gani kwa wewe na wao wenzako sasa ambao mnapigia debe viongozi baadhi?
Mimi chenye nitaambia mwenzangu, msanii mwenzangu pale nje, nini, kiongozi yote akija kwako akisema nataka mfanyie kazi, hakikisha mnaelewana, kwa sababu obvious akipata, obviously hata kukumbuka.
Okay.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli ama ni uongo?
Hiyo ni kweli.
Haizi akakukumbuka. So akija ni kazi, mnafanya kama kazi.
Akate kabisa mfuko pale.
Siku mchekea zi. Yeah.
Alright, so kumekuwa na mapromota ambao wanachukua wasanii kutoka nchi za nje. Yeah, kuna watu wanachukua anaenda Bongo anachukua Mbosso anamleta huku, wakati tuko na vijana ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Wewe una ujumbe gani kwa mapromota kama hao?
Ah, huwezi mpangia mtu na mfuko wake. Huwezi pangia mtu na mfuko wake kama yeye mwenyewe ameona hapa Kenya hakuna mtu mwenye ana deserve kufanya kazi na yeye ameenda. Tutamwombea Mungu.
Na sisi ambao tunaimba huku sasa tunafanyaje?
Sasa unaona yule mtu akitoka hapa akienda Tanzania kwenda kuchukua watu kama wale, kumaanisha bado hajakubali kazi za Kenya. Ndio maana anafika kule. Lakini ile siku akija akikubali kazi za Kenya, atatusupport. Kitu cha muhimu ni kumwombea Mungu na ni kumfanya aelewe na ajue kazi za Kenya pia zina thamani kiasi gani.
Au sio? Kabisa.
Yeah.
So next project pengine tuna msanii nani pengine? Kama tumefanya na Medallion, sijui tutafanya na APC ama nani?
Wako wengi unajua, chini ya carpet.
Chini ya maji.
Hiyo no comment, yani just like a surprise.
Sawa sawa.
Yeah.
Nakubali. DJ niangushie goma, nataka uliperform ngoma yenye umefanya na Medallion uweze kuperform.
Sinikuibia madansa.
Unataka kuleta madarasa tupo nao, tutawaleta baadaye. Ama unataka kuperform nao?
Yeah.
Alright. DJ utaniachia hiyo ngoma, alafu madansa wanne wataweza kuingia hapa. Sijui ni La Familia wala ni Barbarian. Wataweza kuingia alafu uweze kuishi nao. Tuanze tu DJ.
Ladha ya ngisi.
Mbona jana kapita na yule, juzi kapita na yule.
Wache wangu bwana, nimeshazoea, nimeshazoea. Amini mimi ndo mlezi.
Sijakubali bado, sijakubali.
Sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali. Sije kesho nikalia, mana mapenzi ya uselebu kucha kucha mitandao. Nishafunzwa na bibi, mwanamke hapigwi, nitakupa vitamu. Usifumbe macho unenacho, tofauti na vitendo vyako.
Wangu nono kalale nacho, unipati ng'ong'o.
Une ulivyojaza misi kidogo. Sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali. Wewe bado, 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 bado. Mwanamjema we kivuruge baba, we baba. Oh, sina tamaa ya fisi, kupenda penda msaada, nina ladha ya ngisi nyama. Wacha wangu mwana nimeshazoea, pata misiwe. Sijakubali bado, sijakubali, sijakubali.
Nishafunzwa na bibi, mwanamke hapigwi, nitakupa vitamu pipi na tamu hadithi.
Usinifumbe macho unenacho, tofauti na vitendo vyako. Wangu nono kalale nacho, unipati ng'ong'ongo.
Naomba japo kidogo uonje utamu wa muhogo, ulivyoshona wesi kidogo, bandu bandu tumalize gogo.
Sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali.
Wendo wangu kidani, nizungushe shingoni, uwache waonge ni kwako misonge. Wendo wangu kidani, nizungushe shingoni, uwache waonge ni kwako misonge. Nikuonge Ferrari ama nyumba mahari, nikupeleke Nyali tukale kachori.
Bado, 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 bado,
Nikuonge Ferrari ama nyumba mahari, nikupeleke Nyali tukale kachori.
bado, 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 bado. Oh, wewe. Sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali, sijakubali bado, sijakubali.
Wendo wangu kidani, nizungushe shingoni, uwache waonge ni kwako misonge. Wendo wangu kidani.
Featuring Medallion, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye YouTube. Itakuwa fresh kama utaishi kwenye mtandao wake kwa jina la unafahamika kama LALLYN Baby.
LALLYN Baby. Yep.
Ingia hapo uweze kusubscribe, alafu itakuwa fresh kabisa. Ngoma project nyingine kubwa sana. Hii mlispendi laki kadhaa, si ndio?
Sawa, ongea na subscribers hapo, alafu ongea na wenetu pia ambao wanakufuatilia kupitia website, waambie wafike mara moja huko.
Tokea hii inapatikana kwenye YouTube kama LALLYN Baby, Instagram official LALLYN, Facebook official LALLYN, all over the social media. Twitter, wapi wapi, all is official LALLYN, isipokuwa YouTube peke yake ndo LALLYN Baby.
Okay, LALLYN Baby.
Yep.
Aya, kuna moja kati ya jumbe hapa, kuna mtu anasema show iko sawa na tegeni Kiobamburi, naitwa Chani. Haya. Chani ni moja kati ya artist kama umefuatilia ambao Chani ya.
Chani.
Alikuwa hapa last weekend, huyo kijana kusema tu ule ukweli anaimba. Alafu ana ngoma za mapenzi zenye hizo. Mimi nitaunganisha Chani na LALLYN Baby, mimi nitajaribu kuongea na management alafu tufanye collab. Haya.
Ah, it's okay. Si mbaya, ni kitu kizuri.
Haya, sasa kuna huyo anaitwa Hai ni Asha Pojo hapa kutoka Chani, nishushie ngoma Lava Lava na Mbosso basi tu. Alafu mwingine akasema hola, call me Hamis Pojo from Chaani, ni bambe na ngoma ya Rayvanny fit Mac Voice tamu. Haya, wenetu hawa. Kuna mtu hapa anauliza, hey, amacha tu. Kuna watu wana maswali yao. Mwingine anauliza huyo dada ako single. Mimi najua hizi maswali zao hizi za usiku usiku ukiwaletea mrembo. Haya. Wajibu.
Wenye wanauliza niko single. Hi, my goodness. Oh. Sijui nionyeshe nini?
Aha, imeisha hiyo. Mwenye macho mbiwi tazama. Kwisha hiyo, tunamiosha maelezo alafu ndio hivyo sasa. In fact wanasema mziki sasa kwa mtoto wa kike kama una project nyingine nje unakulemea. Is it true?
Yeah, it's true.
Kwa hivyo lazima uwe na mahali ambapo pana kuingizia kipato.
Yeah, nimekuambia mimi ni mwanamke mchapakazi. I'm working.
Haya. Sawa, nakubali.
Yeah.
Kuna majinius pia wanasema kama kawa tuko ndani. Haya.
Genius, shut up. I love you.
Kuna mwingine amesema play for me ex wangu, hope I'm talking to Club Sato, Hamisa Mobetto ex wangu. Haya. You are in the right show. Huyu anasema ni Hamisi huyu. Message kibao hapa. Lakini muda hauturuhusu na tumekomea kwamba tuko na La Familia, alafu pia tuko na The Barbarians ambao watakuwa na wanamenyana hapa kipande wa dance. LALLYN, asante kwa kuja. Fresh, bila shaka umeona project hiyo, ingia kwenye YouTube pale uweze kusupport, sio?
Yeah.
Kumbuka ni our own talent ambazo ziko hapa Coastal Region, si ndio? Yeah, thank you so much. God bless you. Ukiwa na project yenye iko karibu, najua una project yenye iko karibu, unakaribishwa hapa kuweza kuja kui launch fresh.
Yeah.
Alafu kizazi.
Hi, it's okay, thank you.
Sio fresh, thank you.
Kuna watu wangu najua wananitazama.
Yeah, wapige shout out. Sisi tunaruhusu. Tumia hii kamera hapa.
Kuna Lilian Muraki na bwanake Jose wananiangalia, shout out to them. Watu wote wenye wananiangalia, my family, my auntie, my sister, wote nawapenda sana. Yeah. Waendelee kunisupport.
Sawa.
Muhimu ni support, so wote wenye wametegea hii show nawapenda, keep supporting LALLYN.
Kabisa.
Yeah.
Haya, sawa sawa.
Ah, nimemsahau.
Kuna message nani? Nani?
Where is Kaviha?
Kavia.
Where is Kaviha?
Ngoja, kuna watu wa kutoka huko kwenu hapa. Wanasema LALLYN uko juu watching from Vipingo. Haya.
Thank you.
Huyu sijui ni nani lakini namba yake imeishilia na 36.
Thank you.
Kuna mwingine anasema show iko juu ni Akdancers hapa, mwanadada ameweza, tumwombea sana na pia tunataka kazi na yeye.
Asante. Ah, thank you.
Akdancers ni madancers kutoka Mariakani bila shaka. Hao ni vijana ambao tumekuwa nao pia wanafanya vizuri. So ukihitaji dancers, yani hapa Boss TV si tuna kila kitu yani sasa hivi. Yani tumetengeneza kama familia.
Ah.
Tuna madancers, tuna ma video vixen, tuna kila kitu yani.
Oh.
Ukitaka uone nipigia tunafanya kazi. Kuna mwingine anasema hey, ni Grace show iko juu sana na toka Bamburi. Haya Grace. Huyu ni shabiki yetu pia ambaye kila Saturday anatazama show, si ndio?
Yeah.
Fresh.
But where's Kaviha?
Ujumbe wa mwisho sasa kwa kuna watoto wa kike wanaimba vizuri, wanaimba lakini sasa kupata nafasi alafu wanaamini kwamba wakienda mastudio watasumbuliwa na maproducer.
Watoto wa kike. No, z.
Hebu wapatie ujumbe.
Mimi huwa nakanusha hizo. Msichana kuogopa kwenda studio akidai eti atatongozwa. Unajua pia ukijipeleka pale studio, Mtu anakuangalia umekuja na gia gani. Kuna ile utakuja wewe umekuja kama msanii lakini umekuja hauna do. So hauna do, unaweza kuwa hauna do lakini ile approach yenye utamu approach mtu atakusaidia na wala hata fika hizo nini zingine. So msichana kama uko hapo na unaogopa kwenda studio, kitu cha kwanza mimi chenye nitashauri mtu kama huyo, omba Mungu, follow your dream.
Yes.
Pale popote kwenye uko, mahali ukote, we jitume. Cha muhimu ni kujituma na umweke Mungu mbele.
Good.
Hivyo tu.
Shaisha hiyo. Shaisha hiyo.
Yeah. Usiogope.
Yes. Ukimweka Mungu mbele mambo yatakuwa fresh.
Kila kitu kiko sawa.
Ah, huyo ni LALLYN bana. Umeweza kumsikia akikwambia hivyo. So fresh LALLYN, mimi nashukuru. Ah, karibu tena.
Asante, thank you Boss TV, nyote mlioshughulika na hisho.
Sawa.
Shout out, nawapenda sana. God bless you.
Kabisa. Haya, LALLYN ametoka namna hiyo, lakini
Bye bye.
sisi tunaendelea na burudani, si ndio? Tumesema kwamba tupo na The Barbarian Dance Crew, alafu pia tupo na La Familia, lakini acha nipunguze jumbe kiasi hapa.
Ameenda wapi?
Pia kuna wenzetu wanapiga simu, tunawaambia kwamba sio muda wa kuweza kupiga simu jamani.
Ameenda wapi? Anafanya nini? Thank you, thank you, thank you all of you.
Aya, kuna huyu hapa anasema hey, LALLYN show yako iko juu. I'm from Bamburi, ni Grace. Haya, upande wa SMS, lakini pia tukiingia upande wa WhatsApp kuna huyu hapa anasema Mr. Joeboy hapa namsalimia LALLYN, namsupport mia. Show iko juu na mind kazi hiyo. Haya, kuna mwingine hapa namba yake imeishiria na ngapi huyu? Imeishiria na 59. Anasema LALLYN show yako iko juu. Aha, we love you girl. Fresh kabisa. Watu wamekubali, lakini muda utoshi na mambo ni mengi. So DJ kama uko tayari, sijui tuanze na crew gani hapa. Acha tuwalete The Barbarians waweze kufanya yao kwa dakika 5 ama kwa dakika 3, alafu La Familia pia tutawaleta, alafu baadaye tutaona uwezo uko vipi. So unanitazama hapo nyumbani, tuna dance crew mbili ambazo tumezileta. Moja ni The Barbarians, alafu wengine ni La Familia, right? So cha msingi wewe tuambie tu gani imeshinda. Na nimeambiwa kwamba wamevaa nguo ambazo zinafanana. Sasa sijui itakuwa shughuli, lakini cha msingi wewe chukua time yako. Tutaanza na The Barbarian alafu tumalizie na La Familia. So tuambie kupitia namba kwenye SMS, kupitia namba kwenye runinga yako hapo, tuambie ni crew gani ambayo imetisha, tuambie ni uwezo gani wa timu gani imeonyesha uwezo. Tuna point ambazo utanipatia asilimia, alafu tutaweza kuishi nao. Kumbuka ni vijana ambao wako hapa hapa